Jeshi jeshi jeshi.
Yaani mwanangu haujawahi kabisa kuwahi wewe. Ah. Yaani dakika 5 dakika 5 hizi.
Tusameane ndugu yangu, kuna mambo tu nikanaweka sawa pale mtaani.
Ba vipi bla?
Fresh kama kawa.
Kama kaa.
Mshikaji wangu huyo mwanangu.
Wewe unamwacha hapo mbele?
Ah, mna yani huyo mwanangu huyo nimemkuta tu mtaani yupo yupo nini, kwa hiyo nikaa nimemwelekeza vipengele vyote, nikamwambia tuingie hivi juu, kuna mission naye japo upate la kula nini kuliko kukaa kaa tu kwenye uzembe mtaani.
Sasa wewe, mimi nimekwambia hii mission inahitaji mtu huyu mmoja. Wewe unamletea na mwanao. Anafanya mishe gani sasa?
Ndio maana nakwambiaje anko, nisamee kwanza. Yaani cha kwanza nisamee ndugu yangu. Nimeenda tofauti. Lakini huyu ni mwanangu sana, yani ni mwanangu sana. Kwa hiyo nimeumia yani yeye kukaa kaa tu bila shughuli yoyote. Nimeona bora tuje tushughulike wote, tushikize shikize tupate chochote kitu ndugu yangu.
Wewe hujanielewa. Sio kwamba mimi namkazia mwanao au sio kwamba mimi sipendi mwanao afanye kazi. Sisi wote vijana tunatakiwa tufanye kazi ili tule. Ila kazi iliyokuwepo ni ya mtu mmoja. Jamaa yako sasa nitamweka upande gani?
Wewe angalia tu ndugu yangu, kwa sababu wewe si ndio legendi, wewe si ndio kila kitu unaongoza kila kitu. Wewe angalia tu wapi tutampachika. Tukimbize wote masaa hayo chapchapu tunaua. Ndugu yangu mbona anaweza huyu? Anaweza. Anaweza ndugu yangu. Wewe yani tunapiga kazi.
Unajua kuna dili zingine unaweza kukuta ya kawaida watu ya kupata 2,000 mbili. Mwisho wa siku sasa unamletea na mtu inakuwaje sasa? Unafikiria inakuwaje? Yaani inawezekanaje sasa? Yaani mimi sio kwamba mwanao namkataa au sio kwamba nini au nachukia asifanye kazi, hapana. Ila sasa ndo nawaza hapa. Sababu pale issue iliyokuwepo pale kia nikipiga mahesabu. Issue iliyokuwepo pale ni yaani issue iliyokuwepo pale ndio kwamba naenda kumalizia malizia tu, ndio maana nilikuwa nataka mtu mmoja, ndio maana nimekucheki wewe mwanangu. Sasa ndo nawaza huyu mwanao atapiga mishi gani pale?
Kwa sababu hata hivyo mimi hukunielekeza ile kiundani ile mishe. Uliniambia tu bwana kuna mchongo mimi nataka tuufanye nini wai mapema, lakini hukunipa vielekezo vile vyenyewe kwa sababu wewe si mtu wa mishemishe nyingi. Wewe ukae na mishe moja, mishe zako za kubadilika badilika mara huku mara huku mara huku mara huku. Sasa wewe ndio hapa inabidi unieleze mapema afu ndo tuingie. Umeona mwanangu, huyu jeshi, yani anapiga kazi vibaya mno yani. Anaweza chochote anakiweza jeshi huyu.
Unajua nilikuwa sijakuelekeza kwa sababu nilikuwa najua tu wewe si mpambanaji, kwa hiyo huwezi kushindwa kitu, mishe yote unaweza. Ndio maana nikasema huyu yuko mbele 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 kwa mbele, tutajua afu sisi hatuna elimu sana, kwa hiyo hatuwezi kuchagua kazi. Kwa hiyo nikasema tu abadili. Kule issue iliyokuwepo ni ya kawaida tu. Sawa eh? Kwa sababu pale huku ghorofa za chini zote tushamaliza, imebakia juu kule kama ghorofa ya sita hivi. Natakiwa maji yapande kule tukafunge bomba. Ushaona?
Maji.
Maji yanatakiwa yapande kule tukafunge bomba, kwenye kuna vyoo kule tukaekeke zile nini sinki na nini majakuzi tukaeke kule. Kwa hiyo ni issue hiyo tu ya kawaida tu ya kufunga funga bomba nyumba floor kama ya 16 hivi inatakiwa tukanani ya floor ya sita, no sio 16, ya sita.
Sasa hiyo kazi mbona ngumu? Na hiyo kazi sio kumfanya mtu mmoja, na ndio maana nimekuja na mwanangu tuipige chapchapu.
Sasa kuna ugumu gani kazi mwa tunafunga bomba pale maji hapa?
Samani hivi umesema ni kupandisha maji tu ghorofa sita.
Kwamba inatakiwa tukafunge bomba, sio tupandishe maji tu.
Bomba si zipo tayari?
Kila kitu kipo.
Kila kitu kipo.
Kila kitu kipo yani.
Tepu zile, plamba zile kwa ajili ya zipo fresh.
Nakimbiza tu.
Zile zipo kila kitu. Kwa nini ni fundi?
Mimi na uzoefu nayo.
Naona hata unavyotaja vifaa.
Na uzoefu nao. Kwa sababu hata pale makumbusho pale si niliweka mimi pale.
Ah. Acha bwana, makumbusho umeweka wewe.
Yale kwenye ile ghorofa la hapa hivi.
Sasa umesikia? Njoo, wewe unajua ni fundi. Kwa sababu kama umeweza kufunga bomba pale makumbusho, unajua
Si ndio maana nimemleta mimi huyu. Huyu ana mimi ndo nimemleta huyu.
katika vitu vigumu watu wanafeli kufunga bomba kwenye gorofa.
Mwanangu huyu.
Unajua maji yana mtindo wa kuvuja, watu kama vile tape ulivyozungumzia.
Ile simple kama huku chini tayari, yani ni tatizo maji tu yapande kwenda ghorofa sita.
Gorofa ya sita.
Haina shida hiyo, kama tu bomba zipo ni kwenda kuconnect pale, piga tepu.
Si ndio maana nilikwambia nimekuletea mwanangu ambaye kazi anaijua.
Umeleta mtu mwenye akili.
Yaani kazi ngumu tunafanya wote.
Piga tepu, ukienda kule juu tunafunga zile order, ukiwasha haya hapo. Na si unafunga hadi kwenye masinki ya choo labda
Ajabu tu.
Kila kitu yani kwamba watu wakibonyeza tu chua maji yawe yanamwaga.
majakuzi. Hapo bomba mbili au tatu ambazo mtu una connect tu mwenyewe, yani sio paka eti iwe.
Si ndio napita hadi kwenye kile kidude cha pis pis pis.
Sasa umesikia? Umesikia?
Wewe ndio unatakiwa niondoke na wewe. Kwa sababu huyu mimi nilikuwa namchukua kama saidia.
Huyu nimekuja naye mimi, umesikia? Huyu mimi mwanangu.
Ila wewe sasa nimekuja kugundua kumbe ni fundi.
Umesikia? Huyu mwanangu mimi.
Kwa hiyo wewe hata ukiwasaidia utakuwa saidia fulani hivi ambaye hata nikikwambia kata
Ile pale, yaani umeona ile kazi jinsi ilivyo, ile kazi jinsi ilivyo.
fanya hivi kwamba unaelewa.
Yaani haihitaji mambo mengi.
Mimi mwanangu.
Ni akili tu.
Ni sure.
Ambao bomba kwa sababu automatic yale maji yanakuwa yapo sehemu kwenye mkondo wake.
Akili.
Ni mwendo tu wa kwenda kuchomeka pampu pale ili mradi yale maji yananili afu yapande.
Ya pande sure.
Unapiga tepu mule kwenye nanili hivyo.
Sasa umesikia? Wewe ni mtu ambaye hata tukifanya kazi pale tutamaliza kwa wakati. Kwa sababu chapu.
Chapu, yani hiyo chapu hata makumbusho.
Yaani hapo tunamaliza chapu kweli yani. Hapo kupandisha maji juu.
Sasa wewe umesikia? Wewe umesikia?
Kevi, Kevo
Chapu.
Wewe umesikia? Wewe hapa inatakiwa utulie.
nisikilize.
Wewe ubaki, wewe ubaki.
Mimi huyu nimemleta mimi, yani huyu mwanangu, umeona huyu?
Wewe hapa
Au ngoja niongee na mimi rafiki. Yaani umeona ile kazi wewe huiwezi. Sasa
Siwezi vipi, kazi ngumu kidogo, ndio maana nimekuchukua.
so ngumu ile kazi rahisi, inabidi mtu utumie akili, ndio maana ile pale huiwezi.
Ndio maana nimemleta huyu. Nani?
Yaani umeona?
Twende.
hapa mzungumze mmoja ndo niondoke naye.
Wewe hapo ungeenda ukapumzika.
Mimi nikapumzike tena?
Mimi ile pale naenda naipiga chapu tu.
Wewe usijisaulishe kwamba mimi ndo nimekuletea hii mishe. Si umenielewa?
Sawa.
Usijisaulishe ujue Jay. Mimi ndo nimekuunganisha naye huyu.
Sawa.
Na sio huyu tu. Nimekuunganisha kwenye kazi tukaipige wote tumalize.
Ile kazi haihitaji mambo mengi, ile haihitaji nguvu, ile inahitaji akili. Ujue maji hayapandi mlima, ila kuyatoa maji chini kuyapeleka juu inahitaji IQ. Piga window akili yako utapata jibu. Ni mwendo tu wa
Umesikia mwanangu?
Sasa mimi nibaki vipi bwana?
kuconnect kuna nili chapu.
Twendeni.
Tusipoteze muda watu waingie zetu hivi.
Ni twendeni tu.
Kwa sababu umeona hata yale magorofa mawili ya pale makumbusho yale marefu yale floor 13 10 na ngapi.
Joka baba.
Yale mimi nilitumia siku moja tu, ambao nilipiga huku bomba papo, nikapiga huku bomba papo, nikaunganisha chapu.
Wewe ndio mtu wa kufanya kazi. Joka, wewe pale umeona tukishafunga bomba. Gorofa ya 7 kule ngapi? Kutakuwa kuna floor tena itaongezeka. Kwa hiyo zege mimi nitakustua kwenye zege. Wewe ngoja nikafunga naye bomba.
Vile vitu vya akili wewe ungepumzika.
Hiyo zege ndo kazi ngumu ambayo yani ndo ngumu kabisa, inabidi tuwe wengi sasa.
Ile ndio unaweza kwa
Ila hii kazi ya bomba hii mbona ndogo tu hii hapa, si mwanangu hapa nimekuja naye.
Sasa leo ndo nitakustua. Hii hapa hii huyu ndo anaweza kuifanya.
hii inahitaji mtu mmoja. Yaani ile mmoja anafanya tu chapu.
Afu je, mbona unajisaulisha bwana? Mimi si ndo nimekuleta bwana.
Wewe umesikia?
Mimi si ndo nimekuleta ndugu yangu.
Umesikia Joka?
Nani kamleta sasa?
Ingia tu. Umesikia Joka? Wewe mimi nitakustua kwenye zege.
Wewe ongea naye.
Kwenye zege mimi nitakustua. Hii hapa hii huyu ndo anaiweza kwa sababu anajua.
Zege ndio mnaweza mkaa watu 20, 30, ila pale unatumia akili.
Je, nisikize
Kevi.
Watu wai.
bwana Jay bwana. Jay bwana unajisaulisha bwana.
Joka. Hii hapa inatakiwa utulie. Sawa, hii hapa inatakiwa utulie. Hii inatakiwa niondoke na huyu kwa sababu kwanza nafasi yake kwa mtu mmoja, alafu bahati nzuri umemleta mtu ambaye anaijua kazi vizuri.
Na hivi vitu vya kutumia tu akili, yani sio mpaka eti utumie nguvu sana, yani uende pale.
Yeah, sure.
Kwa sababu ile kazi mkisema mfanye watu wawili, kwanza lazima ukosee.
Unakosea kwa sababu
Kwa sababu wewe mtu unavyo connect huku unakuwa na uhakika nao.
Hivi wewe unakisikia anachokiongea?
Yaani ni kitendo tu cha kuconnect afu bomba unakuja nalo unalichomeka huku unaenda huku unalipokea tena unafunga unaenda.
sawa tumefunga zile lebo T zile nini?
Huyu subiri kwanza nani kida. Huyu anasikia anachokiongea. Yaani mimi ananiweka pembeni kama nimekuja tu, wakati mimi ndo
Wewe si hujui ufundi, wewe hujui tunachokizungumza hapa sisi tunazungumza mafundi. Twenzetu kwanza hivi.
Yaani ile sio paka eti ufanye watu wengi au vipi.
Joka mimi nitakustua.
Wewe ungeenda home, alafu mimi ile naipiga chapu. Mimi nikishamaliza kule mimi nitarudi, alafu nitaangalia na kuzingatia vipi. Wewe si utapiga hata kikali cha 2000.
Je, unajisaulisha je? Unajisaulisha ujue.
Sio kama nimesahau.
Twenzetu mwanangu.
Poa anakuja, sio kama nimesahau. Ila wewe ungerudi tu nyumbani. Ngoja sisi tukafanye kazi. Yaani hizi kazi za akili zinataki mambo mengi. Sawa? Wewe ungerudi tu nyumbani, ukapumzika kwanza, ukatulia, upate upepo. Safi. Yaani kazi za akili hazitaki mambo mengi. Alafu wewe si unajijua wewe mtu wa nguvu nguvu. Subiri zege ndo unaenda unachukua hata washikaji wa ground pale wengi wengi wale. Unaenda kupiga zege. Au vipi? Wewe fanya hivyo mwanangu Kevi. Yaani kuna vitu sio mpaka eti useme ubishane na reality au vipi. Sawa? Sio mpaka ubishane na reality.
Mwanadamu apite. Mwanadamu apite, nimepitishwa mimi. Kapitishwa yule kumbe nasahau.